Siku ya mwanamke duniani ni tarehe 8 na imefika. Na mimi nikasema kama mwenyekiti wa vijana ambaye ni wa kike, nisingependa siku hii iweze kufika bila kuja kuzungumza na vijana wenzangu wa kike, kwa sababu nyinyi ndio kina mama watarajiwa, kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kike watarajiwa. Tunapokuwa tunasherehekea siku ya mwanamke, hatusherekei tu kwamba wewe ni mama au umezaa, lakini tunaangalia the power within a woman, power ambayo mwanamke anayo kwenye kubadilisha kila kitu, aidha kwenye maendeleo, kwenye familia yake na kwenye mazingira yote yanayomzunguka yeye. Hatupo kuja kusherehekea siku ya mwanamke kwa kutazama huyu alikuwa na watoto wangapi, huyu ametengeneza hiki. Tupo kwenye dunia ambayo tunatamani sana mtoto wa kike asimame, ajiamlie, afanye vitu vyake ambavyo vitaifanya jamii na mazingira anayoishi yamuone yeye ni bora, kwa sababu mwanamke anayo nguvu ya kufanya hayo yote. Na huyo mwanamke tusipomzungumzia, wewe binti ambaye upo huku, tukiwazungumzia kina mama hawa ambao tayari wamesha decide kwenye maisha yao na tayari wao wameshajua mustakabali wa maisha yao utakuwa vipi mpaka mwisho, tunakosea. Ndio maana tumekuja tuzungumze na nyinyi mabinti. Kwanza, mtoto wa kike ijue thamani yako. Usipoijua thamani yako ukiwa sasa hivi bado utakuja kuteseka sana baadaye kuibuild iwe katika mustakabali unaoutaka. Kwa hiyo maamuzi na vitu vyote unavyovifanya sasa hivi vina uwezo wa kuja kukuamlia who you will be in your future. Kwa hiyo know your value, value yourself. Usimlazimishe mwalimu ama mzazi kukufanya wewe uitambue thamani yako. Kujithamini wewe isiwe ni kubembelezwa. Fanya kama ni yani ni lazima wewe ujithamini na ujue thamani yako. Lakini sio hivyo tu, ni lazima sisi sote huu mtuwe na juhudi. Usitegemee kupata bahati bila kujituma. Kuna watu humu sisi tuna wivu. Umemwona mwenzio kila mara anakuwa wa kwanza, kila mara anakuwa wa kwanza, unatengeneza hate kwake. Sasa unamchukiaje mtu aliyekuzidi kila kitu? Unamchukia mtu amekuzidi? Huwezi kumchukia. Tengeneza urafiki na yeye, akusaidie yeye alipo na wewe uweze kufika ulipo, kutoka hapo ulipo. Msijitengenezee matabaka na uadui nyinyi kwa nyinyi. Mnanielewa wadogo zangu? Pendaneni, saidizaneni, mjitume. Hauwezi kufanikiwa bila kujituma. Mheshimiwa diwani unamwona hapa alijituma. Mkuu unamwona hapa alijituma, alijinyima. Kuna vitu vingine alisacrifice muda wake kuweza kufika alipo. Mwalimu wa kemia leo yuko hapa anafundisha watu wote mnaosoma chemistry hapa. Sio kwamba yeye hakuziona starehe, aliziona, lakini aliamua kufocus na kile anachokitaka. Kufocus tu ni lazima ujitume. Na ugeni huu kwenye viti hivyo 100 mkuu, sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tukishirikiana na hawa mama zetu ambao wametusindikiza kwa upendo na mapenzi makubwa kabisa, mwenyekiti wa UWT wa kata hii pamoja na katibu wake na hawa madiwani wetu wapenzi kabisa ambao wanatupenda na kutulea siku zote, sisi tutawatolea hivyo viti 36. Hivyo vingine vilivyobaki tutaendelea kwenda kupambana, tutatafuta wadau tuweze kuvikamilisha, ili next time mimi nikija hapa namwambia mkuu, mimi nakuja muda kama ni wa kunywa uji au kama ni chakula cha mchana, hata usiku. Mimi sizui, mimi si wa kike. Nakuja ambia bwana, muda wa kula chakula cha usiku nakuja nione viti vipo tunakaa au. Lakini sambamba na hilo, wadogo zangu wa kike, tumekuja na zawadi kidogo, si nyingi. Tumewaleteeni taulo za kike. Wale ambao mnamaliza kidato cha 6, Natamani sana mtakapoenda, naomba muondoke na hili. Watu wote kama mtafika, mtaingia chuoni, mnapofika kule wote mnaoenda mwaka wa kwanza ni wote wanaanza mwaka wa kwanza. Nendeni mpambane, mwanze kuwa viongozi katika serikali za wanafunzi. Mnanielewa? Hata kama haitakuja kukusaidia baadaye kwamba wewe utataka uwe politician, ina maana kubwa sana. Nendeni mkajitahidi kufanya hilo. Hata usipokuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi, jitahidi uwe hata kiongozi wa kwaya utakapokuwa unasali. Naelewana? Kwani viongozi wale wa YCS wakiondoka mwaka wa pili mtawakuta, wa pili na watatu mtawakuta, mwaka wa kwanza si mtakuwa nyinyi? Sasa kwani wewe unashindwa nini kwamba bwana sasa hivi hapa tunatakiwa tuchague wenye viti wa TYCS au TMCS? Vyuoni wanasema ni TMCS. Kuna UKWATA, kuna viongozi wa TAMSIA, si ndio? Sasa wewe unashindwaje kuambia wenzako jamani, mnapokuwa mnachagua kiongozi huyu mwenyekiti wa UKWATA, jamani mimi nimetoka kule kwetu, familia yetu sisi huwa tunasali, najua kila kitu, hebu msiache kulipendekeza jina langu. Si ndio hivyo jamani? Usipojipendelea kwenda kuwa kiongozi hata mbinguni utaachwa. Yaani Mungu mwenyewe anaona kabisa kwamba Mungu mwenyewe anaona kabisa, mbona kama kijana wangu huyu anaomba kwa watu aende kunitumikia. Omba,